Hii si ya kusahau.
E bwana, tunayempigia simu siku ya leo nguli, E bwana, ameshepu sana Kiswahili hapa nchini Kenya.
ni gwiji, jagina. Correct.
He is the person ambaye alileta ease katika kusoma taarifa za habari za Kiswahili kwenye televisheni.
Ndio. Correct.
Wengi wanamheshimu sana, wanamwita babu.
Ndio.
Ah, yuko vizuri.
Apewe sifa.
Tunampigia simu
Babu Swaleh Mdoe.
91. Purity Cherotich Kirui was born.
Assalamu alaikum Swaleh Mdoe.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Hali yako?
Salama, habari za kazi?
Alhamdulillah, twashukuru bwana, sijui wewe.
Sisi tunashukuru pia.
Bwana, mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu.
Ndio.
Tunakupigia simu kutoka Radio 47 HapaNdipo.
Ndio.
Hiki kitengo
Naam.
tunapigia simu mtu mmoja kila siku atuambie tu experience yake moja maishani ambayo iliwahi mtokea na hawezi kuisahau. Na leo jicho la mtemi limekuona.
Ehe.
Naam, bismillah.
Mimi nafikiri naweza kuwa na experience nyingi sana kwa sababu
Naam.
Nategemea experience ya aina gani, lakini kwa sababu mnataka jambo moja tu ambalo nafikiri si mimi peke yake ambaye sitalisahau, isipokuwa hata mashabiki wangu pia wa Tafakari ya Babu.
Naam.
Naam, jambo hilo ni tafakari moja niliyotoa nafikiri miaka kama mwaka 2011 hivi kuhusu mwalimu aliyoingia darasani akauliza watoto wa darasa la 4, baba yako akikopa 1000 kwa jirani. Sasa waona hata wewe umeshaanza kukuchekesha.
Nakumbuka kama jana.
Baba yako akikopa 1000 kwa jirani na 1000 benki, mwisho wa mwezi atarudisha ngapi?
Naam.
Basi wanafunzi wakawa wananyoosha nyosha mikono kujaribu.
Ehe.
Mwanafunzi mmoja akawa ananyoosha akaamba, wewe kaa chini, hujui hesabu.
Ehe.
Ikafika mara ya pili darasa limeshindwa tena, akanyoosha tena mkono. Mwalimu akamwambia, wewe nimekuambia hujui hesabu.
Kaa chini.
Mwanafunzi akamwambia hata kaa chini. Mwanafunzi akamwambia mwalimu, hata mimi hesabu najua, lakini wewe humjui babangu. Manake babangu akikopa
halipi.
Nafikiri ni experience ambayo kwangu imenipitia wakati wa shughuli hizi za kazi, na hii nafikiri watu wengi sana hawajaisahau mpaka leo katika tafakari ambazo nimetoa miaka yote hii, lakini watu wengi hukumbuka hii.
Kwa kali.
Nafikiri ndio experience yangu nafikiri ambayo siwezi hata mimi mwenyewe nikaisahau, maanake niliitoa tu mimi sikudhani kwamba ingeshika watu hivyo, na mimi mwenyewe ilinichekesha kiasi ya kwamba hata singeweza kuendelea na
Kuendelea.
Hukuimaliza.
Babu, Shukran sana kwa kushika simu yetu, lakini
Naam.